Nawaachia nyie kwa bei hiyo hiyo. Hebu fikiria utapata utaratibu wapi kama huu?
Samani lakini mtumishi, samani.
Ndio.
Mbona pale umeandika kiwanja hichi kina migogoro na
Kina
Nisikilize, hilo swali mimi nilijua.
vibaka?
Yaani mimi wakati nawaleta huku nilijua mtaniuliza. Nisikilizeni. Mimi naaminika kwanza, sijui mnaelewa. Muumini ameniachia hichi kiwanja. Kwa nyinyi migogoro hiyo sijui nini mimi nitabaki nayo. Nyinyi tutawachia kiwanja na nyumba. Hao maandishi nyinyi asiwatishe.
Sasa mtumishi, pale pameandikwa kabisa kiwanja hiki sijui na kipi kina migogoro ya
Kina migogoro, unalipiaje?
Nisikilize, haya basi sawa. Kwenye hiyo nilikwambia pamoja na hiyo tunaomba milioni 500. Mimi nipe 450. Hiyo migogoro sisi tunadili nayo.
Mahakamani.
Mimi ndo nitasimama. Haina shida. Umeelewa eh?
Sawa.
Sasa hapo ni hiyo milioni.
Na wewe unasema kabisa sawa, unamsikiliza huyu. Yaani akutapeli hapa ili mahakamani huyu akishapata hela anaondoka huyu.
Huyu nisikilize, huyu aja niende wapi na kanisa hapa niende wapi?
Utamuonea wapi?
Mimi na kanisa, mimi zama mweleze.
lakini
Huyu.
huyu ni mtumishi wa Mungu na ana kanisa.
Na udalali.
Hii ni kazi ya zamani, ni poke kitambo.
Wewe uogopi, wewe uogopi mtumishi na dalali uogopi.
Wewe nisikilize, wewe unaona nimuelewa, njoo. Nisikilize. Hii nyumba mpaka nakuuzia wewe kwa heshima tu. Umeelewa? Kwa hiyo milioni 450 ni wewe tu. Ndio maana nakwambia wewe chukue nyumba, migogoro sijui nini, niachie mimi. Wewe migogoro inakuhusu.
Basi yangu naongea na mwenzangu. Ndio kwa
Yaani mimi kwa akili yangu hapa mimi siwezi kununua. Hizo hela za majini, eh?
Nisikilize.
Hela umepata kwa majini mpaka uje ununue kiwanja kina migogoro.
Nisikilize kwanza.
Wewe unavyoona ili shamba lote limekosa wateja hapa mjini.
Mpaka nisikilize.
Mjini kuna
Hebu ngoja kwanza. Unajua nisikilize. Hebu angalia, wewe utapata shamba lina miembe lina mianzi wapi?
baba, hizo njia zako sio za kuwaponza watu.
Na nyumba juu wapi?
Usiwaponze watu. Umuone binti mdogo hela anatafuta kwa shida kwa jasho, leo uje umtapeli.
Ibwe basi, hebu nisikilize.
Hebu angalia mwenyewe dhambi ndogo ndogo unazozipata.
Hebu ngoja. Hebu nisikilize basi. Hebu wewe, huyu ni nani yako kwanza?
Dadangu.
Dada. Ana kazi yote hapa mjini.
Anayo ndio.
Basi dada mkao. Unashindwa na mdogo mtu ananunua nyumba na kiwanja, nisikilize. Wewe ukimfuata dada yako nyumba unaikosa.
Sawa.
Hichi kiwanja hii hapa unatoa nyumba ngapi mbaya kule chini? Sio tatu.
Sawa, ila migogoro mtumishi.
Niachie mimi namba yangu si unayo? Hiyo hiyo niachie mimi.
Huyu anataka kufunge kamba ulipe ili kesho akukimbia. Utamuonea wapi mtumishi wewe?
Hivi wewe mbona kama unakuwa na nini kizebuzebu sana wewe unanibania hili dili wewe? Mbona kama kizebuzebu sana wewe?
Wewe dalali wa kijiwe gani?
Hebu nisikilizeni, hebu nyinyi nendeni, watu wako wengi, nendeni. Hebu nyinyi nendeni.
Sawa.
Mwende tu. Maka wewe kizebuzebu sana huyo. Huyu dada lakini anaonekana anataka kutoa hela ni mwache. Hebu nani njoo, nani njoo. Njoo.
Nilikwambia utapeli. Haya haya.
Hebu naongea na njoo. Nisikilize. Hebu toa 350 kwa chini. Hiyo mwisho. Usimsikilize dada yako, hiyo mwisho. Milioni 350.
Mtumishi, mimi nimeshindwa, samahani.
Hii yote roho mbaya wewe.
Kadi na
Yote ni roho mbaya wewe.
nenda bwana njaa.
Umeona kama nitapata hapa. Ndio maana huolewi sababu ya roho mbaya iliyokukaa.